Mchungaji huyu kutoka Afrika ya Kusini anaitwa Joshua Mhlakela. Huyu ni nabii ambaye alisema kwamba mwisho wa dunia itakuwa ni Septemba 23 au 24 mwaka 2025 kutokana na ndoto aliyoiota. Jambo hilo likaenda mbali sana, akatrend huko mitandaoni TikTok pamoja na X zamani Twitter, watu wengi sana wakimtizama, wengine wakisema kwamba huyu anaweza akawa anatoa unabii wa kweli, wengine wakaanza kuwaachisha watoto wao shule, wengine wakiamini kwamba hili jambo litakwenda kutokea. Lakini cha ajabu ni kwamba mchungaji huyu wa Afrika Kusini aliingia kwenye vichwa vya habari baada ya kudai kuwa alipata maono ya kimungu ambapo Yesu Kristo alifunua tarehe kamili ya kurudi kwake duniani, ambapo alitabiri angerudi Septemba 23 au Septemba 24, lakini mpaka sasa hakuna kilichotokea. Kulingana na pasta huyo, maono hayo yalitokea wakati wa kipindi kikali cha maombi ya kufunga, ambapo inasemekana alionyeshwa picha ya Apocalypse na kusikia sauti ya Kristo ikitangaza tarehe hizo. Mchungaji huyo ambaye jina lake halijapata kutambulika kimataifa anasisitiza kwamba ufunuo huu haukusudiwi kuchochea hofu bali kuhimiza utayari wa kiroho. Baadhi ya watu walionyesha kujiandaa kwa kile wanachoamini kuwa unyakuo utafanyika, na hata wengine kutokwenda kazini, kuuza mali zao na kuzitumia pamoja na maandalizi mengine. Hii sio mara ya kwanza kuwepo kwa taarifa kama hizi. Mwaka 2000 iliwahi kutabiriwa ndio ingekuwa siku ya mwisho binadamu kuishi duniani, na watu wengi ulimwenguni kote walijiandaa na siku hiyo, lakini hakuna kilichotokea, na leo tupo mwaka 2025. Lakini hii haikuzuii kujiandaa kiimani muda wowote, maana hakuna aijuaye siku wala saa. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, maoni yako itakuwa swadakta sana. Lakini hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.